Swali la pili, ndugu zetu wanaofanya maulidi, maulidi ni bid'a, maulidi ni ibada au ni ada? Hili ni swali la pili. Maulidi ni ibada au ni ada? Ukijibu kwa kusema ya kwamba maulidi ni ibada, basi tuelezee shurutu zake, nguzo zake na vitenguzi vyake. Maana ibada zote ukisoma katika vitabu vya fiqh kuna arkan, kuna shurut na kuna nawaqid. Kwamba ukifanya mambo fulani ibada imetengemaa, ukifanya mambo fulani ibada imeharibika, na vitu fulani ndio vinatengeneza hiyo ibada. Sasa ikiwa haya maulidi haya ni ibada, tunaomba mtutajie nguzo zake, masharti yake na vitenguzi vyake. Na ikiwa watasema ya kwamba si ibada, maulidi ni ada, ni ada ya kina nani? Ni ada ya Waarabu au ni ada ya Waswahili? Maana kila watu wana ada zao. Na kama ni ada ya Waswahili, je, ni Wandengereko? Ni ada ya Wasukuma? Ni ada ya Wadigo? Au ni ada ya Wasambaa? Maana kila mtu ana ada zake. Na itakapokuwa maulidi ni ada, si ibada, basi hakuna haja ya kuwasema vibaya wale ambao ada hiyo hawaitaki. Kama vile katika hili taifa la Tanzania kila watu wana ada zao na desturi zao. Watu wa bara wana ada zao na watu wa pwani wana ada zao. Kwa kuwa sisi watu wa bara hatuzitaki ada za watu wa pwani, hamwezi kutusema vibaya, sababu ni ada, tuna desturi za watu. Kwa kama hii maulidi ni ada, si ibada, basi kwanza tuelezeni ni ada ya kina nani? Ni ada ya Waarabu. Waarabu gani? Banu Tamim, Banu Adi, ni Makuraishi, ni watu wa Hadramaut, ni Waarabu. Waarabu pia wana desturi zao nyingi, hawapo katika desturi moja. Kwa utaona ya kwamba ni maswali ambayo popote atakapokwenda hawezi kujibu, na akitaka kujibu lazima afanye haida, kama alivyofanya wale jamaa zake Ibrahim alipouliza, yanasikia haya, yanadhuru haya, yanaleta manufaa? Wakasema baba zetu ndio walikuwa wanafanya. Kwa hiyo hilo ni swali la pili ambalo lina vipengele A na B.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.